Kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tunao wajibu wa kuweka mkazo kwa kuisimamia na kuielekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi, huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. Rai yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya wizara ya ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua. Kama mtu amepewa hati juu ya hati, waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumwonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya 3 imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi wakati wanaunganisha TANU SP ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na.